Ichung'wah, ulisema hatuwezi fika Kikuyu. Tumetoka Kikuyu ama hatujatoka Kikuyu? Riggy G ameongea Kikuyu akasema wasaliti wafagiliwe, wakianzia na wewe Ichung'wah, fagia, Kasongo fagia, ama hatujafanya hivyo? What are you trying to tell us? Tuwezi enda Kikuyu. Kikuyu is not Kenya. Nataka kuwaeleza hivi Wakenya, kwa maana leo umetumia serikali and we are very happy because the youths of Kikuyu na ile kijiji yote inakaribiana na Kikuyu including the constituencies wamekataa amri yako. Ulijaribu kutumia goons wakakataa, umetumia polisi. Polisi wamejaribu kutupiga, wameharibu magari yetu, ni sawa tu, lakini tumeona wazi huna nguvu minus the police. So the youths of Kikuyu, thank you very much for abandoning Ichung'wah asaidiwe na serikali, a temporary government that is ending very very soon. We are counting 14 months. Na hiyo serikali yenye inakusaidia Ichung'wah, fikiria zaidi ukitoka baada ya hiyo serikali kukamilisha term yake, maana ni one term. Sasa niko hivi kuambia Wakenya, maana Ichung'wah anasema watu hawezi enda kule Kikuyu. Wakenya mfanye kama sisi watu wa Nyandarua, mfanye kama pale Ol Kalou. Ichung'wah akija kwenu asiongee, nyinyi msimpige juu hamuna nguvu ya kuitisha police tear gas na mambo mengine kama vile alikuwa anafanya hapo Kikuyu. Lakini akija, make sure Ichung'wah haongei, hata kama ni kwa kanisa, katazeni yeye na you tell him one time, tuaibishe yeye. But finally Ichung'wah, ulitaka polisi hao wenye wametufuata all that far waumize Gachagua. Let me tell you, usiashe moto yenye huwezi kuzima. Ndukaiguciara kindu utangihota kuongithia. Rigathi wa Gachagua angĩkua akuire hau Gikuyu Ichung'wah, wĩcirie mũno, wĩcirie mũno. Na juzi nimesikia pia mnakashifu Methu. Methu ni senator wetu wa Nyandarua, ati mnasema yeye ni mtoto. Hata kama ni mtoto ni sawa. It's better to have a small boy with a big brain than having big boys without a brain. Sababu kitu ulikuwa unafanya leo is brainless. Unapiga watu, sisi ni Wakenya. Sisi tunatafuta kura kila mahali, including Kikuyu, including Sugoi. Kama ni hivyo, si kila mtu basi asiombe kura outside his zone. Hata nyinyi msikuje Kipipiri. Tutatafuta kura kila mahali vile tumetafuta leo Kikuyu. And the good thing is that umeona watu wote wa Kikuyu ni DCP, they were all one term. Kwa hiyo hiyo power of tear gas, power of bullet, kuharibu magari yetu, it means nothing kwa Mkenya who is determined. A people united will never be defeated. Get that to your head. Hiyo vile mmezoea kutukana Gachagua hapo kwa bunge because they are the majority leader, remain the majority leader in Parliament Square, not outside. Hivyo mnasema Methu ni mtoto, Methu amefanya, that's our senator. As Nyandarua we are okay with him that way. And by the way, our senator, our choice. Huyo si senator wenu. Kama mnataka senator wenu aseme vile mtataka, mchague wenu, kwa sababu even Karungo wa Thang'wa we know he's also one term. Wewe Ichung'wah, hiyo ujinga, hiyo utoto, hiyo majority leader unaona kama ni wewe wa kwanza kukalia, hiyo ujinga upeleke kwako nyumbani. Na hatukuwa tunakuja Kikuyu kwako. Ulisikia tunakuja Kikuyu kwa nyumba yako? By the way, who can even dream visiting you? A man who is cursed by my community. Na hivi mnasema Methu anaongea vibaya. Tumeona any one of you akikashifu wale wamepiga wale wazee jana pale Githunguri. Athuri akũrũ a guka witũ maragirĩrĩria itũra rĩa Mau Mau rĩtigathario, makahũrwo na tear gas Ichung'wah ũrũgamĩrĩire. Very useless. Niko hapa kusema leo tumefika Kikuyu. Ichung'wah, ulisema hatuwezi fika Kikuyu. Tumetoka Kikuyu ama hatujatoka Kikuyu? Riggy G ameongea Kikuyu akasema wasaliti wafagiliwe, wakianzia na wewe Ichung'wah fagia, Kasongo fagia, ama hatujafanya hivyo? What are you trying to tell us? Tuwezi enda Kikuyu. Kikuyu is not Kenya. Nataka kuwaeleza hivi Wakenya, kwa maana leo umetumia serikali and we are very happy because the youths of Kikuyu na ile kijiji yote inakaribiana na Kikuyu including the constituencies wamekataa amri yako. Ulijaribu kutumia goons wakakataa, umetumia polisi. Polisi wamejaribu kutupiga, wameharibu magari yetu, ni sawa tu, lakini tumeona wazi huna nguvu minus the police. So the youths of Kikuyu, thank you very much for abandoning Ichung'wah asaidiwe na serikali, a temporary government that is ending very very soon. We are counting 14 months. Na hiyo serikali yenye inakusaidia Ichung'wah, fikiria zaidi ukitoka baada ya hiyo serikali kukamilisha term yake, maana ni one term.
Sasa niko hivi kuambia Wakenya, maana Ichung'wah anasema watu hawezi enda kule Kikuyu. Wakenya mfanye kama sisi watu wa Nyandarua, mfanye kama pale Ol Kalou. Ichung'wah akija kwenu asiongee, nyinyi msimpige juu hamuna nguvu ya kuitisha police tear gas na mambo mengine kama vile alikuwa anafanya hapo Kikuyu. Lakini akija, make sure Ichung'wah haongei, hata kama ni kwa kanisa, katazeni yeye na you tell him one time, tuaibishe yeye. But finally Ichung'wah, ulitaka polisi hao wenye wametufuata all that far waumize Gachagua. Let me tell you, usiashe moto yenye huwezi kuzima. Ndukaiguciara kindu utangihota kuongithia. Rigathi wa Gachagua angĩkua akuire hau Gĩkũyũ Ichung'wah. Wĩcirie mũno, wĩcirie mũno. Na juzi nimesikia pia mnakashifu Methu. Methu ni senator wetu wa Nyandarua. Ati mnasema yeye ni mtoto. Hata kama ni mtoto ni sawa. It's better to have a small boy with a big brain than having big boys without a brain. Sababu kitu ulikuwa unafanya leo is brainless. Unapiga watu, sisi ni Wakenya. Sisi tunatafuta kura kila mahali, including Kikuyu, including Sugoi. Kama ni hivyo, si kila mtu basi asiombe kura outside his zone. Hata nyinyi msikuje Kipipiri. Tutatafuta kura kila mahali vile tumetafuta leo Kikuyu. And the good thing is that umeona watu wote wa Kikuyu ni DCP, they were all one term. Kwa hiyo hiyo power of tear gas, power of bullet, kuharibu magari yetu, it means nothing kwa Mkenya who is determined. A people united will never be defeated. Get that to your head. Hiyo vile mmezoea kutukana Gachagua hapo kwa bunge because they are the majority leader, remain the majority leader in Parliament Square, not outside. Hivyo mnasema Methu ni mtoto, Methu amefanya, that's our senator. As Nyandarua we are okay with him that way. And by the way, our senator, our choice. Huyo si senator wenu. Kama mnataka senator wenu aseme vile mtataka, mchague wenu, kwa sababu even Karungo wa Thang'wa we know he's also one term. Wewe Ichung'wah, hiyo ujinga, hiyo utoto, hiyo majority leader unaona kama ni wewe wa kwanza kukalia, hiyo ujinga upeleke kwako nyumbani. Na hatukuwa tunakuja Kikuyu kwako. Ulisikia tunakuja Kikuyu kwa nyumba yako? By the way, who can even dream visiting you? A man who is cursed by my community. Na hivi mnasema Methu anaongea vibaya. Tumeona any one of you akikashifu wale wamepiga wale wazee jana pale Githunguri. Athuri akũrũ a guka witũ maragirĩrĩria itũra rĩa Mau Mau rĩtigathario, makahũrwo na tear gas Ichung'wah ũrũgamĩrĩire. Very useless.
Ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake. Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. Eh? Because rais, sisi tuki.